Niko na mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye listening party ya Beda Andrew, album launch inaitwa Kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Mwasi.
Mwasi, umepata nafasi ya kuwa hapa leo kwenye listening party, unajisikiaje?
Nimejisikia furaha, nafurahi kwa sababu ninampenda Beda, napenda nyimbo zake. I love his voice by the way. Yeah.
Okay. Wimbo upi ambao umekugusa sana kati ya nyimbo zake 13 ambazo leo tumepata nafasi ya kusikiliza baadhi?
Kwa upande wangu mimi napenda ule Kwa Nguvu za Mungu kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia maisha. Kwa mtu yote akisikiliza, hata wewe ukisikiliza unazungumzia maisha binafsi, unaona? So Kwa Nguvu za Mungu kwa sababu ukiangalia hasa kwa maisha tulionayo sasa hivi, kwa dunia sasa hizi inavyoenda, kuna changamoto nyingi zinatokea, lakini kuna wakati kibinafsi unaweza ukapita wakati mgumu, lakini unapitia changamoto, lakini unashangaa umevuka katika hiyo changamoto. So ukikaa ukifikiria unasema like why, yani what happened? Unaona tu like mimi binafsi ningekuwa ni mimi nisingeweza, lakini kwa sababu Mungu alikuwepo ndio maana nikaa nimevuka mahali hapo. So I love that song.
Neno moja kwa Beda Andrew.
Neno moja ninachomuomba aendelee kushikilia kwenye uimbaji wa namna hii, asitoke, kwa sababu kuna wengine wanaanza hivi lakini baadaye wanabadilisha maazi na kwenda sana kwenye, of course it's not bad, lakini hizi kidogo zinakuwa zinagusa direct watu.
Nimekutana na sister hapa, unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie, umepata nafasi ya kuwepo kwenye listening party ya Beda Andrew leo. Hebu tuambie kwanza, unazungumziaje album hiyo yenye nyimbo 13? Upi ambao kwako umekugusa sana?
Mimi nyimbo zote zimenigusa, nimebarikiwa sana na nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwa hapa kwenye album, kusikiliza album ya Beda.
Okay. Kitu gani ungeweza kumwambia Beda Andrew baada ya kufanya launching ya album yake Kweli?
Kitu nachoweza kumwambia, kwanza nampongeza, nazidi kumtia moyo, Mungu aweze kumpigania katika hatua anazoendelea na muepushe na vikwazo, aendelee kuisambaza injili ya Mungu itufikie, iwafikie mataifa na mataifa.
Kuna wimbo wote wa Beda unaujua?
Mwimbo wa Beda ninaoujua na ninaoupenda jamani ni ule mwimbo gani ule, nilipotoka ni mbali sana. Yaani huo mwimbo hapana, sina sauti ya kuimba.
Unaweza kuimba kidogo? Sigrid, mambo vipi?
Poa poa.
You good?
Yeah, I'm good.
Umepata nafasi ya kuwepo kwenye listening party ya album Kweli. Kweli tafsiri yako ni ipi?
Kwangu mimi ukiniuliza kweli nini nitakwambia ni Kristo. Yes, kweli ni Kristo mwenyewe. Yes, maana anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yes, kwa the only truth that we have ni Kristo mwenyewe.
Okay.
Yes.
Kwenye list ya nyimbo 13, upi ambao umekukamata yani hatari?
Kwa kweli nyimbo zote ni nzuri, lakini the only song ambayo hata nikisikia na kurupuka ni Kwa Nguvu za Mungu.
Kwa nini Kwa Nguvu za Mungu?
Ni Kwa Nguvu za Mungu kwa sababu mimi bila nguvu za Mungu sio mimi, nisingekuwa hivi. Kwa ni wimbo ambao umegusa maisha yangu, ni wimbo ambao una kila nyakati unanikumbusha kwamba I am nothing without God. I am nothing without God's power. Kwa nguvu za Mungu, it is what I need. Kwa ni nyimbo ambayo naipenda na imekuwa inanikumbusha na kunitia nguvu kila wakati kwamba siko peke yangu. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Beda Andrew.
Oh, the only thing napenda kumwambia my brother Beda, Mungu yuko pamoja na yeye na he is doing so much great, na kiukweli dunia tunamsubiri, dunia inamsubiri. Yako makubwa ambayo Mungu ameinvest ndani yake na tunategemea kuyaona na tayari tumeshaanza kuyaona. Moja zaidi ni kweli. Yes.
Gospel rapper anaitwa Bomoka Quality ama Baby Chokara. Yo man, you good?
Yeah, I'm good.
Uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
E bana, fresh sana.
Niambie mjomba wangu.
Mjomba, umepata nafasi ya kusikiliza album ya kijana wako Beda Andrew, mjomba wako kabisa. Wimbo gani ambao umekukamata sana anko?
Nayaweza ambao video yake imefanywa na director Sylvester na mimi nimeapia humo ndani kama Mtu mwenye unyama wake.
Au sio?
Yeah.
Message ya ule wimbo ina reflect vipi kwenye maisha yako?
Ukisema nayaweza namaanisha kuwa mimi ni wa kushinda, sio mkia, mimi ni kichwa. Nayaweza kwa maana yani kile ambacho alikibeba Kristo pale kwa msalaba, alibeba au kupigwa na kuumia, kuteseka kwake kunifanya mimi kuwa huru, kinyume cha magonjwa, kinyume cha laana. Kwa hiyo mimi ninayaweza, yani nayaweza yote. Kwa hiyo niliuchukulia huo wimbo kuwa ni sehemu ya ujasiri wa kuwa kwamba naweza kufanya lolote chini ya jua.
Okay. Neno moja kwa Beda Andrew.
Beda Andrew nampenda na aendelee kuchuchumilia kwa wazazi wake wa kiroho au sehemu ambayo anajifunza neno la Kristo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Mistari miwili basi.
Umenipa kutumika kwa Wafipa na Warangi na nikigo deeper pasipo kutaka chambi, nikiwa na uhakika kwamba siku hazigandi. Attention please, hapa neno la hubiriwa lisilogoshiwa, yani kuchakachuliwa, limenipa vingi na vingi nazidishiwa, na nikipata nagawana na wenzangu sijivungi, nikisimama nazungumza vya maana kwa wenye wengi, na fly kamponya hata yule net standing. Tayari hapa tumesheheni wako nyumba Igogo Mwanza na wanangu wa Kirumba. Yes.